Mwenyekiti, pamoja na changamoto zote tulizonazo, ni vema sasa sisi maafisa, wakaguzi na askari wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukawa na utashi wa kweli, tukawa na weledi halisi, tukawa na uadilifu na uthubutu wa kugeuza changamoto zetu kuwa ni fursa. Niwaase tu kila mtu kwenye eneo lake. Niwaase kupitia maneno ya mwanatheolojia na mwinjilisti wa Kimarekani anaitwa Bwana John Wesley, alizaliwa mwaka 1703. Alisema kwa Kiingereza na nukuu, "Do all the good you can, by all the means you can, in all the way you can, in all the places you can, at all the time you can, to all the people you can, as long as ever you can." Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri sio sahihi, isiyo rasmi, inasema fanya yote mema unayoweza, kwa namna yoyote unayoweza, kwa njia zote unazoweza, katika maeneo yote unayoweza, kwa wakati wote unaoweza, kwa watu wote ambao unaweza, kwa kadri uwezavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza hotuba yangu naomba nitoe kama kuwakumbusha katika maeneo 9. Mosi, labda mjiulize swali. Na mimi nilikuwa nikiuliza swali nikutana na maafisa na hata wakaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hivi watu wanajua wajibu na majukumu ya jeshi la kuzima moto na kuokoa? Wewe mwenyewe jiulize, hivi watu wanafahamu wajibu wako wewe kama afisa mkaguzi na askari wa kuzima moto na kuokoa? Wanajua component ndogo tu ya majukumu yako ulionayo, kwamba kazi yako ni kuzima moto. Lakini component kubwa nasema ya kuokoa watu hawaijui. Hivi unajua hata mtu akikwamwa na mwiba nyumbani kwake ni kazi yako wewe kwenda kumuokoa mwiba ule. Je, watu wanajua? Kwa sababu watu hawajui, hata gari likipatia pale ajali hawakuiti wewe mtu wa fire, kwa sababu wanajua moto hakuna. Hata baadhi ya mkusanyiko mkubwa ukifanyika, wakati mwingine hawakuiti. Kumbe wewe unatakiwa uende kufanya layout ya namna gani utakavyokuwa watu wanakaa pale ili vurugu ikitokea waweze kujiokoa. Maana yake sasa tufanye jukumu na watu waone kwamba sisi ndio kazi yetu hii. Kuna baadhi unaweza kukuta imetokea ajali, jeshi la polisi pale kazi yake ni kwenda kulinda usalama na kupima. Padri kazi yake pale na shehe ni kwenda kuombea waliotangulia mbele ya Mungu. Nesi kazi yake pale ni kwenda kuchukua wale ambao walipata majeraha. Lakini jeshi la zimamoto kazi yetu si pale ni kwenda kuondoa waliokwama kwenye gari. Tunakwenda, tunaitwa. Ukiuliza utapewa majawabu badala ya majibu. Tofauti ya majawabu na majibu, alisema Mheshimiwa Mandri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa mfano unakwenda kijijini, hafu unakuta kijiji kile kati ya hiki na hiki hawawasiliani kwa sababu kuna daraja. Ukiuliza mkurugenzi pale anakuambia hatuna fedha. Hilo ni jawabu. Lakini jibu lake, tengeneza daraja la muda la miti watu wapite. Sasa ukiuliza huko vipi, mbona mwenda, lazima hatuna magari. Umeshindwa kuwasiliana na kamanda wa polisi wa mkoa ule, anapopata tatizo kama la kushirikisha ukiwa kwenye gari yake mwende kwenye eneo. Ni kujiongeza tu. Mtafakari anasema lazima mjiulize, watu wanajua kazi yenu ni nini? Nataka niwaambie, hata mimi kabla sijaingia mambo ya ndani huko nilikuwa najua kazi yenu ni kuzima moto basi. Lakini hata ndani wakitandikana mke na mume, ni kazi yako kwenda kuokoa pale ili mmoja asife, baadaye ndio mpeleke polisi. Unajua hata kazi ya kubeba wagonjwa sio kazi ya hospitali. Si mnafahamu? Hata kazi ya kubeba wagonjwa kwa watu majumbani kwa ambulance sio kazi ya watu wa hospitali. Ni kazi ya kuokoa. Sisi tunamuokoa yule, tumkimbize wapi? Huko. Mtu akidondosha simu yake kwenye pipa la taka pale, sio kazi ya mtu wa halmashauri, kazi yako kwenda kuokoa jambo lake lile. Tunaokoa watu na mali zao. Eneo hilo tumekuwa hatulitendei haki. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kabisa tutendee haki kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo nikuombe kabisa jenerali, hebu mlizungumze watu wafahamu. Lakini pili, mmekuwa kimya sana, hamtoi taarifa.
za mazuri mnayoyafanya. Hamtoi taarifa kabisa, mazuri mengi mnayafanya. Sisi tunatakiwa tuzungumze, watu wajihami namna gani na nzige. Hii corona lazima tuwaambie wananchi, jamani, ndio tu kazi yetu, si kuokoa, sio kuokoa linapotokea, hata kabla halijatokea ndio kazi yetu pia. Wanatangaza mvua zitakuwa nyingi, mpaka upigie simu kamishna jenerali, bwana, hebu ambia watu wako wa depo watangaze, ndio unaona wanatangaza. Hapana. Mimi nashauri hebu mzungumze. Lakini pili, angalau kila mwisho wa mwezi mtoe taarifa za kazi ambazo mmezifanya. Nyingi sana mnazifanya huko, nyingi. Wakati mwingine mimi naleta taarifa pale ya wiki, mpaka mimi namuuliza pale Mwambata, hivi yanafanyika? Ananiambia mkuu, yanafanyika huko. Lakini huyaoni. Huyaoni kabisa kwenye media. Mimi ni washauri, nendeni kwenye vyombo vya habari na watawakaribisha kweli kweli. Lakini pili, tatu, ni waase viongozi hasa kwenye ngazi za mikoa. Na taarifa za kiongozi mmoja tangu ameteuliwa kwa RFO ameshafukuza watu zaidi ya 5 6, kisha hamisha watu kwa adhabu, si muda mfupi tu. Amekuwa ni changamoto kweli. Sasa ni waase viongozi wa namna hiyo katika jeshi la zimamoto na uokoaji, tuache tabia hizo. Nimkumbushe tu kiongozi wa namna hiyo, sifa za kiongozi bora anapambana na challenge. Kama ilivyozungumza Bwana Emmanuel James Ron, alizaliwa mwaka 1930. Huyu bwana ni mjasiriamali, mwandishi na alifariki mwaka 2009. Alisema, the challenge of leadership is to be strong but not rude, to be kind but not weak, to be bold but not thoughtful, to be humble but not timid, to be proud but not arrogant, to have humble but without fool. Tafsiri sio rasmi. Changamoto ya uongozi ni kuwa na nguvu lakini sio kutukana kutumia mabavu. Kuwa mwenye upole lakini sio dhaifu. Kuwa jasiri lakini sio mnyanyasaji. Kuwa mwenye kutafakari lakini sio mvivu. Unaweza kumpelekea faili mtu akatafakari, atafakari, faili linakwenda linageuka. Kuwa mnyenyekevu lakini sio muoga. Kuwa na majivuno, kuwa mjivuni lakini sio mwenye kiburi. Na kuwa mcheshi lakini sio kuwa mjinga. Nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutunze vitendea kazi tulivyo navyo vichache na tuvitumie kwa kadri inavyowezekana kwa maslahi ya nchi. Tano, tujitahidi kadri iwezekanavyo kutunza siri. Siri maana yake kwa mtu ambaye hataki kulijua jambo kwa wakati huo, usimwambie kabisa, wakati wake bado, ukifika ataambiwa. Ngoja niwapeni kisa kimoja kwenye hii siri. Sisi Waislamu tunaamini enzi hizo za Mtume kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Umari. Wanasema sifa za Umari ni sawa na sifa za, nitakumbuka kwenye Biblia, nitakumbuka jina lake bwana Paulo. Sifa za Umar zinafanana na sifa za Paulo kwenye Biblia. Sasa huyu bwana Umari huyu alikuwa na binti yake. Aliolewa, huyo binti akaachika kule. Sasa Umar akawa anatafuta mtu wa kumuoa huyo binti yake. Sasa wakati anatafuta huku, kuna bwana mmoja naye Abubakar Sadiki akawa anaongea na Mtume kwenye sehemu nyingine, lakini Mtume anamwambia Abubakar Sadiki, bwana, nasikia mtoto wa Umar kaachika kule, mimi nataka nikampose nimuoe. Wakaanza mazungumzo kati ya Mtume na Abubakar Sadiki. Basi Abubakar Sadiki akawa anatembea akakutana na Umar. Ukumbuke Umar ana binti yake anatafuta mtu amuoe. Akamuuliza Abubakar Sadiki, bwana, mimi na binti yangu pale nyumbani, je, hutaki kuoa uje muoe? Akamwambia mimi sitaki kuoa. Umar akamuuliza tena Abubakar Sadiki swali la pili, hujasikia mtu anataka kumuoa? Abubakar Sadiki akanyamaza, hakujibu. Umar alikasirika sana kwa sababu Abubakar Sadiki alinyamaza na akaamua kuondoka. Umar akatafsiri kwamba imedharaulika, akachukia kweli kweli. Basi siku zikapita, hatimaye siku ya ndoa Mtume akaenda akaoa. Alipooa sasa, Abubakar Sadiki akamwita Umar, hebu njoo nikujibu swali lako lile ulilouliza siku ile. Akamwambia, kwanza ulipouliza swali la kwanza kwamba hujui mtu anataka kuposa, nilikuwa najua.
Ni mtume, lakini hakunituma nikwambie. Sisi tumeelewana jamani? Alijua lakini hakumtuma amwambie bwana nitakuja kuposa, alikuwa anamwambia wao na yeye. Sasa wewe kama umeambiwa jambo huruhusiwi kumwambia mtu mwingine. Lakini pia akamwambia nilikataa kusema simjui kwa sababu nilikuwa nasema uongo. Na hutaki kusema uongo. Kwa hiyo majibu yako yale nakupa ya hilo uliuliza maswali yako siku ile. Tafsiri yake tutunze siri, ukipewa unatakiwa utunze siri kweli kweli. Na usimwambie mtu yote mpaka atapokuwa amefikia wakati wa kuambiwa. Saba, ni vema watumishi mkaache kufanya kazi kwa mazoea. Tutafsiri kwa vitendo sheria na kanuni za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ukitembea watu wajue ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kuna mwanafunzi mmoja wa Yesu alimkana Yesu. Ni nani? Petro, eh? Alimkana sasa, mimi sio mwanafunzi wa Yesu. Sasa wakasema watu, mbona hata unazungumza kama yeye? Yaani sauti yake akukana, akamwambia mbona unazungumza kama Yesu wewe? Akaona haya majanga haya. Aliponyanyuka kutembea akasema mbona unatembea hata kama yeye? Sasa jiulize wewe, mtu askari wa zimamoto, hivi unazungumza kama jeshi la zimamoto na uokoaji? Unatembea kama jeshi la zimamoto na uokoaji? Maana yake majukumu yako unayoyatimiza ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za jeshi la zimamoto na uokoaji. Kazi zenu zipo nyingi sana mle, zipo nyingi kweli kweli, ambazo tukizitimiza, nataka niwaambie, yaani nakwambia hata ule unyongo tulionao utaisha kabisa. Unajua kazi ya polisi ni ndogo sana kuliko kazi yetu sisi, kama mnajua hiyo kitu. Kazi yetu sisi ni kubwa, lakini tunatembea kama zimamoto na kuokoa. Tunazungumza kama zimamoto na kuokoa. Maana tusome sheria zetu, tusome na kanuni zetu, tuzitafsiri kutekeleza majukumu hayo, watu waseme huyu, watu wakupigie simu huko. Waache kuwapigia simu polisi. Watu wakigombana kilabuni sio kazi ya polisi. Ukaokoe kwanza, usimwagiane zile pombe pale. Lakini watu hawapigii simu. Nakwambia hata gereji ikiungua, wa kwanza kupigiwa simu atakuwa polisi. Kwa nini? Yaani sida, yani unajua sio lazima uende na gari la kuokoa pale, lakini wewe ukifika pale utapokuwa unafanya layout watu pa kusimama, ndo kazi yako ile. Sisi wenyewe tujipeleke. Bila kujipeleka watu watatuacha. Kabisa watatuacha. Hatimaye tutakuwa tunalalamika, hatufanyi kazi, hatufanyi kazi, kumbe sisi wenyewe tuko tunafanya kazi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko mikononi mwetu. Sisi ndio tutakaoliokoa na sisi ndio tutakaoliua. Kuna watu watatu walikwenda kwa Yesu wakiwa na ndege mkononi. Si mnakumbuka kile kisa, eh? Walimwambia tukamjaribu Bwana. Akisema hao ndege wamekufa tutawaachia waruke. Akisema hao ndege wako hai tutawafinya wafe. Aliwajibu nini? Aliwaambia uhai wa ndege hao uko mikononi mwenu. Kwa uhai wa jeshi la kuzima moto na kuokoa hauko kwa waziri wa mambo ya ndani wala naibu waziri wa katibu mkuu wala whoever, ni kamishna jenerali na wasaidizi wake wote including wewe na ambao hawako hapa mmewawakilisha. Kwa mkiamua kuifinya uhamiaji, yaani zimamoto na kuokoa, mtaifinya kwa kubaguana. Mkiamua kuiachia mtaiachia iweze kushine huko na watu waseme kweli jeshi la moto na kuokoa. Ukienda nje huko ya nchi wanaongea kwenye siasa ndio kutoka kwenye jeshi la kuzima moto na kuokoa. Kwa sababu ndio marafiki wa wananchi na kuwasaidia kila siku. Hasa sisi ikoje? Hii changamoto Kamishna Jenerali na kuachia na wasaidizi wako. 8, kemeeni na kupiga vita vitendo vya rushwa. Tufanye kazi na kutoa taarifa sahihi. Uende ukakague kiwanda kama kimeungua, utoe taarifa sahihi. Usikubali kununuliwa na mapene mawili matatu haya. Ukisoma Yohana Mtakatifu 5:22 mpaka 23 inasema hivi: ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, wakampa haki mwovu ili wapate ujira. Sasa wewe unaenda unapata 200 200 huko, unatoa tafsiri sio sahihi, unatoa leseni sio, una jengo lijengwe pale, bali inakuja naua watu. Tuache kabisa. 9, ni waase viongozi wote tuendelee kutatua matatizo ya wasaidizi wetu, wasaidizi wenu mliosema mlipo kwa wakati, Na hivyo wataona yani msipotatua matatizo yao kwa wakati, wataona hamuwasaidii na mtakuwa mmeshindwa kutatua matatizo yao. Niwakumbushe maneno ya General Colin Powell, alikuwa mambo ya nchi za nje wa Marekani, walikuwa wa 65 huyu. Alisema na nukuu, "Leadership is about solving problems. The day soldier stopping bringing your problem, so the day soldier bring their problem to you is the day they have stopped leading them. They have either lost confidence that you can help or concluding that you don't care about them." Siku wasaidizi wako wakishindwa kuleta matatizo yao ni siku ambayo wamesema huna uwezo wa kuwasaidia na wala huwajali. Wakishafikia hapo, mtu anayekata tamaa hapa maamuzi magumu sana. Umekwisha mbali na umeendelea, umekwisha kabisa. Mwisho nisisitize tena, acheni kubaguana kwa sababu hakuna anaweza kutekeleza kazi peke yake. Na hii sio na mama mmoja ni maarufu sana, Mama Mary Therese Boxen, maarufu Mama Teresa. Alisema, "No one of us, including myself, ever do great things, but we can all do small things with great love, and together we can do something wonderful." Tafsiri sio rasmi, hakuna yote kati yetu pamoja na mimi mwenyewe anaweza kufanya vitu vikubwa, lakini sote kwa mapenzi makubwa sana tutafanya vitu vidogo, na kwa upendo mkubwa na kwa pamoja tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi vya maajabu. Mimi niwasisitize zaidi katika eneo hilo na eneo la uwajibikaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniachia nitasema mpaka kesho. Naomba tuwe fursa hii sasa kuwashukuru kwa mara nyingine kunikaribisha, na nimefurahi sana, na nitakuwa tayari kukaribishwa kwa jambo lolote lile kuweza kusaidia jeshi la zimamoto na uokoaji. Na niliingia kwa nguvu hiyo, wanafahamu mtangulizi wako na watu waliokuwepo wanafahamu, niliingia kwa nguvu ya kusaidia jeshi la zimamoto na kuokoa. Kwa haya machache, naomba sasa nitamke rasmi, nimezindua kikao cha baraza dogo la wafanyakazi wa jeshi la zimamoto na uokoaji leo tarehe 6 Machi 2020 makao makuu ya nchi Dodoma.